Pia mimi nataka nifanye hivyo kama wewe, vile unashughulika na vijana wako na wafanyakazi wako. Si roho rahisi. Na pia wewe si mkabila, umeshika, unatembea na watu wa kabila zote. Unasaidia watu wa kabila yote. Na hiyo ndio uongozi ambao sisi tunataka kuona Kenya hii. Viongozi ambao hawana mipaka na hawana nini? Hawana ukabila. Na wewe ni number one kwa hiyo sehemu. Na mumeona juzi, ukiwa wewe ni mbinafsi, unajipenda tu wewe na kujifanya pia ati unapenda tu watu yako na haujali watu wengine, Mungu hawezi kubali uendelee kuongoza watu. Na nyinyi watu ya Meru mna bahati sana. Unajua sisi watu ya Western tumekuwa hatukuli, tukiomba, tumefunga, tukiomba Rais Ruto achukue huyu mtu anaitwa Musalia Mudavadi. Nikaona pia gavana huko wa Murang'a ameenda mpaka Capitol Hill, ameenda kutafuta Raila Amolo Odinga. Wote wanatafuta nini? Wanatafuta naibu ya nini? Rais. Alafu kidogo kidogo tunasikia ni nani? Ni Kindiki. Muko na bahati. Muko na bahati. Shikilieni hiyo kiti kabisa. Lakini hata mkikamua, msitangaze sana mnakamua. Na pia mnaambia Kindiki akiacha maziwa hapa, apeleke pia maziwa kwingine Kenya. Hata huko sisi Western tunataka akipeana maziwa, alete pia wapi? Alete huko. Na amefanya hesabu yetu imekuwa ngumu. Sisi kama Waluhya tulikuwa tumejipanga, tunataka kuchukua hii kiti 2032. Ameharibu hesabu. Lazima tuende kwa drawing board tujipange kabisa. Sababu tukizubaa, 2032 nani anachukua? Si ni nyinyi? Mmefanya kazi yetu ngumu. Na unajua, Ruto alikuwa amesema tumeteremsha hii kiti, imetoka kwa mlima huko, imekuja, imefika hapa Rift Valley. Kitambo ilikuwa huko Baringo, sasa imekuja imefika hapa Eldoret. Na unajua kutoka Eldoret, ukivuka tu mkono moja, unaingia Western. Mimi nikitaka kwenda kwa rais natembea tu naenda. Sasa akasema nyinyi mlikataa kutembea na mimi, hii kiti ningesukuma ifike kwenu. Sasa nyinyi watu ya Meru na Mount Kenya East, nyinyi ni watu ambaye Mungu ameonekania. Na hiyo kiti muilee, uongozi unatunzwa. Muilee, muienzi, sababu ni wengi walitaka. Ni wengi. Hata hao nimesema si wote, ni wengi walikuwa wanataka, lakini bahati na nyota ikaanguka wapi? Ikaanguka Meru. Kwa hivyo kama Wameru, muishikilie kabisa. Na Bwana Sudi, mheshimiwa, najua wewe unafuga maziwa. Mimi nimetembea hapa kama siku tatu. Nimezunguka huku na Mheshimiwa Oparanya. Unajua mlitugawia kakitu kadogo, hata mimi saa hii natembea kwa gari ya bendera kidogo. Tumetembea hapa, kuna very strong cooperative movement. Wewe usipange maziwa peke yako, kuja leta wakulima wako hapa. Mimi nimeleta, wametembea, wameona maneno huku, watu wana bidii na watu wako na pesa. Ndio nasema hata hii hesabu ya 2032 tutasumbuka sana. Ukipata wakulima wako walete huku watembee, waone vile Wameru wanafanya kazi na wanafanya mambo ya cooperative na wanatengeza pesa ya maziwa, pesa ya kahawa na pesa ya chai. Nyinyi watu wa Meru tunawapenda sana. Asante sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Na nimesikia hapa, unajua alikataza mambo ya harambee. Nilikuwa naongea na Oscar Sudi, anasema sasa wamemrelieve, siku hizi anakaa tu mzuri, hakuna mtu anamsumbua na mambo ya harambee. Alikuwa anatoa pesa mingi mpaka sisi tulikuwa tunatukanwa sana. Sababu yeye ana roho ya kutoa. Na nimeona leo ametoa, pia mimi nitamsindikiza na shilingi 100,000. Asante sana.
Mimi ni mjumbe maalum. Na nikiwa mjumbe maalum, nakaa upande wa Uasin Gishu, na mimi ni jamii ya Wakikuyu. Mnasikia vile mnasema? Mimi ni jamii ya, na mimi ni mjuu kutoka wapi? Hiyo ni kusema nini? Na mimi nimepewa kiti na Mheshimiwa Rais wakiwa pamoja na Mheshimiwa Oscar. Mimi nilizaliwa upande wa Rift Valley. Kwa hivyo, mimi najua shida ya ukabila ni kusema nini. Kitu ya muhimu, Na mimi nataka msikie namna hii wa Meru. Yale yote wakati tulipata uongozi kutoka mwaka wa 63, nyinyi wa Meru hamujawacha jamii ya Wakikuyu nyuma, mnakuwa mnatushikilia kila wakati. Na wacheni niambie nyinyi, thirĩ ũtarĩhwo no kĩ? Ile deni haijawahi kulipwa ni ile ya uchawi. Kwa Kikuyu tunasemaga thirĩ ũtarĩhwo no wa. Sasa nyinyi mumelipwa na Mwenyezi Mungu, sababu ile kazi mumefanyia sisi jamii ya Wakikuyu. Mimi mtu ya Kiambu, baba yangu alikuwa anatoka Kiambu na guka yangu alikuwa ametoka Kiambu, na hakuna wakati au siku au mwaka ambaye jamii ya Wameru wamewachana na jamii ya Wakikuyu. Kwa hivyo mimi naomba nyinyi kwa unyenyekevu mshike mkono huyu kijana wenyu, msiwe watu ya kupewa mambo ambaye haifai. Na wacheni niambie nyinyi, naibu wa rais ambaye sasa si naibu wa rais alikuwa rafiki yangu sana, hata sasa ni rafiki yangu, lakini baba au mama wakikosana na mama, nani naumia? Si ni watoto? Sisi tulikuwa watoto ya Rigathi Gachagua, lakini wakati walikosa kuelewana na mwenye wanafanya kazi na yeye, hakuna njia ingine sisi tungefanya, sababu hatuwezi peleka watu yetu msituni, na hatutakubali jamii yetu Kenya mzima, wenye wanakaa Kenya mzima, Rift Valley yote, mtu mmoja atuweke kando kwa kona moja, tupigwe na jamii zingine zote sababu ya mtu mmoja. Na niseme, kwani Kindiki si Mkikuyu? Si ni jamii ya Mkikuyu? Kwani hii kiti ilipeanwa Uganda? Ilipeanwa Nyanza? Ilipeanwa wapi? Si ni mtoto ndugu ya huyu kapea ndugu ingine ya huyu? Kwani iko makosa gani? Kwa hivyo tusiletewe maneno ya kusema sababu Riggy G amejiuzuru au ametolewa kazi, ati ni jamii ya Wakikuyu wametolewa kazi. Ni yeye peke yake alishindwa na kukaa na mtu yake. Na sisi hatuwezi kuwa wajinga. Jamii yetu ya Wakikuyu tumepewa viti karibu 9 kwa Kenya hii. Hatuwezi kufuata mtu mmoja. Wewe enda kando, weka Mkikuyu mwingine, huyo amekuja. Kindiki ni kijana ambaye mimi namjua, alisomea Eldoret, alisomea University Eldoret, alikuwa anakaa kwako Mheshimiwa Oscar upande wa Langas, na ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, ambaye hana shida na mtu yoyote. Na mimi najua amezaliwa kwa nyumba ya dini ya kanisa, amelelewa kikanisa, si mlevi, ni mtu ambaye anaweza ongoza nchi Kenya mzima bila kupiganisha jamii yoyote. Kwa hivyo mimi nasema, namuomba nyinyi jamii tuunge Kindiki mkono ndio apeleke hii nchi yetu mbele. Na huyu ameenda hajakufa, si aende kando kidogo. Hapana wekea sisi jamii ya Wakikuyu JAM. Unasema mlima, mlima, si hata kwetu iko mlima. Mlima, mlima ni kusema nini? We nataka tu sisi tukuongoze tu, wewe uwe tu wewe uko mbele yetu, unajificha mbele ya jamii ya Wakikuyu unasema unapigwa. Wewe ndio unapigwa, unashindwa na kukaa na mwenye kiongozi ambaye anaongoza nchi, si jamii ya Wakikuyu wote. Kaa kando, na tumepewa kijana yetu naye afanye kazi, tuone vile atafanya, na tutarudi nyuma. Na hiyo mimi nasema bila kuwa na personal interest ya mtu. Mi shida na mtu, sina shida na mtu yoyote. Lakini nikiangalia sasa wakati huu tuko saa hii tuko na shida. Tulikuwa na Gen Z, mashida ya Gen Z, tulikuwa na maneno ya finance bill. Huyu mtu alienda kando ya hiyo maneno. Yeye ndio alikuwa amejificha kwa finance bill. Hakusaidia kiongozi wake. Tukiwa kampuni na wewe, tuseme tutaongeza kodi ndio tuweze kulipa wananchi pesa, ndio tuweze kutengeneza barabara. Na tumekubaliana. Alafu baadaye unaenda kando unasema hapana, sasa tutaendesha nchi namna gani hata kama ni kwako nyumbani. Sina personal na Rigathi Gachagua, lakini vile mambo yamekuja, kaa kando, tumeweka Kikuyu mwingine aendeshe serikali. William Ruto ametupea kiti, hakupea ya Wajaluo, hakupeana Western, hakupeana pahali ingine, si ni watoto, si ni mtoto yetu. Sasa sisi tunataka kuwekwa fitina ati mtu mmoja akipigwa ati ni jamii ya Wakikuyu wamepigwa. Hatuwezi kukubali hiyo maneno. Mimi naomba nyinyi jamii ya Wameru, vile mmeshikilia sisi kutoka mwaka wa 63, mshikilie na sisi, na sisi tutashikilia nyinyi kila mahali, muende mwaka ingine 10, hiyo ingine Mungu atatusaidia. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Oscar, sababu kama si yeye tena mimi singefika hapa. Na sisi tuna bahati, huyo kiongozi saa ingine mnaonanga yeye kwa picha, mnaona yeye kwa mitandao, wengi wakipiga yeye wakisema yeye sijui yeye ni kisirani au yeye anatukana watu. Mheshimiwa Oscar nimekaa na yeye akiwa kijana. Oscar ako na mwaka sasa pengine 40. Mimi niko na mwaka 68 sasa. Nilizaliwa mwaka wa 56. Hiyo ni miaka karibu 68. Huyu ni kijana yangu. Mimi namuelewa sawa sawa. Na mahali yako mimi najua. Mahali anaenda mimi najua. Sisi hatujapata mjumbe mwingine, si sababu ako hapa, ambaye ana ukarimu ya ile ya haki. Na watu wanasemanga ati ni mwizi. Huyu ni mfanyabiashara kama wale wengine. Na ukishindwa na biashara usisikirie mwingine uwivu ati sababu anatoa pesa kwa kanisa. Ukienda kwa Mheshimiwa Oscar, nataka kuambia nyinyi sasa, akiwa hapa, ng'ombe zake ni ng'ombe 96. Zinatoa lita 2,500 kila siku. Sio ni pesa? Ana biashara anafanya. Zamani alikuwa anafanya kazi ya kuuza mashamba. Oscar hakuna mahali anaiba pesa, mimi naweza tetea yeye. Kwani mimi nilikuwa nauza mandazi. Niko na hoteli ya milioni 500. Kwani niliiba? Si kwa serikali. Nikitoa shilingi 100,000 hapa, sababu mimi ni mjumbe, nimeiba? Kwa hivyo huyu kiongozi huyu, wacha niambie, biashara zake zinaweza kuleta hata 500,000 kwa mwezi. Na unajua kuna wengine wanaweza pata hata milioni 1 au milioni 10, lakini hawa si wakarimu. Ile kitu inafanya Mheshimiwa Oscar ajulikane kila mahali, sababu yeye ni mkarimu. Na ukikuja hiyo ngumi yako, wacheni niambie nyinyi Wameru, mandugu zetu, madada zetu, wamama wetu, ukikunja hiyo ngumi yako, iko kitu inaweza ingia. Lakini ukitoa hiyo ngumi yako ufanye namna hii, upatie mwenzako, usaidie maskini, si Mungu ataona mahali ya kuweka, sababu hiyo mkono iko wazi. Hiyo ndio mtu anaitwa Mheshimiwa Oscar. Kama hamjui, sitetei yeye sababu hakuna kitu mimi nataka kwake, lakini yeye ni mkarimu na yeye ni mcha Mungu. Mnasema tuweke Kindiki juu au tuachane iende pahali pengine? Mimi nasikia watu wengine wanacheza kwa hiyo maredio wakisema hatutaki hiyo. Nani hataki kiti? Nani hataki kiti? Nani hataki uongozi iwe kwao, isaidie vijana? Kama hatungekuwa na kiongozi kama huyu, tungekuja hapa? Pendeni Kindiki na muombee Kindiki Mwenyezi Mungu. Huyu mwingine hatukumuondoa, ni yeye alienda. Alishindwa kukaa na bwana yake, na bwana akishindwa kukaa na bibi yake, basi maneno yanaharibika. Asanteni sana na Mungu awabariki.